Yetu ya Tanzania. Lakini ni masikitiko makubwa kwamba leo hatusherekei uhuru ambao ulipatikana kwa neema ya Mungu iliyokuwa juu yake na jitihada zake kubwa za kulipatia taifa letu uhuru, bali leo ni kuadhimisha siku ya kifo. Yaani maana yake kufa, kutoka duniani au kuaga dunia, sio kuaga Tanzania tu. Ameaga dunia, hayupo tena. Kwa maana hiyo basi, najua hatujaenda kwenye majukumu ya kiserikali, kwa maana kwamba tumekaa majumbani kwetu, wanafunzi hamjaenda shuleni, watu mpo mmetulia kwa ajili ya kuadhimisha hii tarehe ambayo ni kumbukumbu ya kifo chake. Tunalitazama jambo hili kwa jicho jingine kwamba pamoja na wema wake aliyokuwa nao, hata na changamoto alizowahi kukabiliana nazo, ni pamoja pia na vita kati yake na Idi Amin Ndulu, ambaye naye kwa uharibifu aliyowahi kufanya naye amewahi kufa. Yaani maana yake hata Idi Amin hayupo, ambaye aliwahi kupambana naye akiwa analeta uharibifu katika nchi yetu ya Tanzania. Hili jambo tunaliangalia kwamba watu wanalala, watu wanakuwa, watu wengine hucheka, wakati wengine wanahuzunika. Kuna mwingine aliwahi kusema maumivu ni yale yale. Kwa hiyo tajiri na maskini wote siku moja wataondoka duniani. Kwa hiyo katika kukumbuka haya mambo tunaweza kutazama kwa jicho jingine pia tukisema hivi, mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, nazo zimejaa taabu. Ameanena Ayubu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, Ayubu sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza, siku zake ni chache, nazo zimejaa taabu. Kwa hiyo mtu awe ana heshima, awe ana nafasi yoyote, kama tulivyompenda rais wetu kwa nafasi aliyowahi kuwepo, ametoka, hayupo, na leo tunaadhimisha habari ya kifo chake. Kwa hiyo hii ni shule inakufundisha mtu yeyote, hajalishi utaacha madhara duniani au utaacha mambo mema duniani, lakini kuna tarehe ya kuondoka. Kwa nini kuna tarehe ya kuondoka? Kwa sababu ya maneno hayo. Tangu dhambi ilipoingia ulimwenguni, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, labda wale tu watakaonyakuliwa ambao tutaondoka kwa namna ya unyakuo, lakini unless otherwise, mwanadamu yeyote ataondoka, haijalishi kwa ajali, haijalishi kwa magonjwa au kwa kifo cha ghafla. Wengine watakufa njiani, wengine vitandani hospitalini, wengine majumbani, kama tulivyozaliwa. Wengine tulizaliwa hospitalini kama mimi, wengine walizaliwa njiani, wengine walizaliwa majumbani, lakini kama tulivyozaliwa hivyo hivyo kadhalika na kuondoka kwetu ndivyo kutakavyokuwa. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunakueleza kitu kinachoitwa madhara ya kuondoka duniani bila kuokoka. Tukiwa tunakumbuka hii tarehe, tunakukumbusha wewe kwamba na wewe basi unaweza kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu wanakufa. Takwimu iliyopo kabla ya corona, kwa sekunde moja wanaondoka duniani watu wawili. Yaani kwa sekunde moja anapogonga pap, duniani inaondoka na watu wawili kabla ya corona COVID-19. Lakini kwa dakika moja, maana yake hapo ingebidi wawe watu zaidi na zaidi, maana yake tupate watu walau 120 na kuendelea. Lakini cha ajabu wanakufa watu kuanzia 150 na kuendelea kila dakika moja. Na kwa lisali moja sasa wanakufa watu kuanzia 90,000. Wanapisha viwanja, wanaondoka. Na mpaka hapo watu karibia milioni 54 wanaondoka duniani kila siku moja. Dunia nzima watu ni wengi, lakini watu hivyo hivyo wanaondoka kila siku, kila siku watu wanakufa. Ila unaweza ukapiga picha, kwa nini wewe hujafa mpaka leo? Pamoja na kuwa hujaacha alama yoyote kwenye familia, au aidha ni mtu mwenye fujo au katili au sawa mtu mwenye matendo mema, lakini kwa nini hujaondoka? Kwa sababu Mungu amekupa wakati wa tumaini. Anasema kwa maana lipo tumaini kwao walio hai, maana ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Sasa wakati wa uhai wako imekupasa kuutumia sawasawa, na zaidi sana kuyazingatia haya tunayoyanena mbele zenu wakazi wa Kinzudi na mahali popote pale ambako sauti inafika. Ninapokuelezea habari ya kufa Bila kumwamini Kristo au bila kutengeneza maisha yako, kwa sababu duniani tupo kitambo tu, lakini kuna eneo ambalo mwanadamu akienda kule ni milele. Haijalishi ni uzimani au ni mautini, ila ni milele. Ninapozungumzia milele, naweza nikatoa mfano wa kawaida kwamba tungechukua kamba kutoka kwenye usawa wa jua, yani jua lilipo, tukaishusha kamba ile mpaka juu ya uso wa dunia, zinakadiriwa kuwa ni kilomita milioni 150. Hizo kilomita za kutoka kwenye uso wa dunia kwenda mpaka kwenye jua. Alafu tukamchukua kinyonga na spidi zake za kutembea, anatoka kwenye ile kamba anakwenda mpaka kwenye jua, anarudi tena. Angekwenda hivyo mara 10,000. Muda ambao kinyonga atautumia hautoshi kupimwa na uzima milele, na kuonesha madhara ya kuondoka kwenye hii dunia bila kutengeneza mambo yako, kwa sababu utaenda kule unakokwenda unaishi milele. Nyerere tunaazimisha miaka 22 sawa, lakini kama Yesu hatorudi hata tutaenda mamilioni ya miaka, bado siku yake inaadhimishwa Tanzania kwamba aliwahi kuwepo rais mamilioni ya miaka iliyopita. Au tungechukua mfano wa mtoto mdogo aende na fura nasi, anakwenda kwenye bahari zote za ulimwengu, anachota maji anayamwaga nchi kavu, anachota maji anayamwaga nchi kavu. Muda ambao mtoto huyo atatumia kukausha bahari zote hautoshi kukadiriwa au kupimwa au kulinganishwa na kitu kinachoitwa milele. Kwa hiyo milele ni muda usio na kikomo. Kwa maana hiyo basi tunakukumbusha kwamba kuna kifo kwa wema na waovu mbele ya kila mwanadamu anayeishi, na hayo ndio yanaamua hatima yako. Kwa maana hiyo tutaangalia Biblia, kitabu cha Luka sura ya 16 kuanzia mstari wa 19 hadi mstari wa 31. Mtumishi wa Bwana atasoma hapo ili tuweze kuangalia sasa ni kwa nini haya mambo tunayazungumzia. Ni kwa nini tunazungumzia habari ya uzima milele? Kwa nini tunazungumzia kifo? Lengo sio kumtisha mtu yeyote. Lengo sio kumtisha binadamu yeyote. Tunachokizungumzia hapa, tunazungumzia kitu ambacho kitaamua umilele wako. Utasoma Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi mstari wa 31 kwa mtu mmoja ambaye sijui jina lake ila anaitwa tajiri, na mtu mmoja maskini aliyetajwa jina lake Lazaro. Sikia maneno hayo.
Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka wa 31. Biblia inasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "E baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achome ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahim akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akamwambia, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahim, lakini Akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasiposikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Kwanza, mtu wa kwanza ni wewe ambaye haushawishiwi hata kufa na kufufuka kwa Kristo. Yaani maana yake mtu, kipimo cha mwisho kabisa cha mtu kuamini ni kumwamini yule aliyekufa na kufufuka, yani Yesu. Kwa hiyo mtu ambaye hawezi kumwamini Yesu, sasa huyu amepita kuliko yote. Hizi ni habari za tajiri mmoja na Lazaro aliyekuwa maskini, ambaye habari zinazoeleza kwamba yule Lazaro alikuwa akiwekwa mlangoni pa tajiri, ila tajiri alikuwa kila na kunywa siku zote. Maana yake huyu kumbe tajiri hakuwa hata na siku za kufunga, hata Ramadhani ya kuijua hakuwa, wala kwa lazima hakuwa nayo. Yaani yeye siku zote ilikuwa ni kula na kunywa, tena si kunywa kwa kawaida, kwa anasa. Mimi sijui wewe kama unafunga au unafanyaje, lakini na wewe kuna siku ya kuondoka. Ila Lazaro na yeye alikuwa akiwekwa mlangoni pa tajiri, akikaa kwake. Wakati anaendelea na yale mambo aliyokuwa anayaishi, anakula kwa tabu, anakula kwa tabu, na mbwa wakaja wakimlambalamba vidonda vyake. Mimi sijui alikufa kwa rabies, yani kichaa cha mbwa aliyomlamba vidonda, lakini akafa, kwa sababu naona mbwa alipomlamba vidonda akafa. Sawa. Alipokufa akachukuliwa mpaka kifuani mwa Ibrahim. Tunapomzungumzia Ibrahim ni baba wa imani. Kwa hiyo Lazaro alienda kwa baba yake mwenye imani. Mimi nikizungumza na mtu asiyetaka kumwamini Yesu ni mtu asiye na imani, kwa sababu imani yetu inalindwa na matendo. Anasema imani pasipo matendo imekufa. Huwezi ukaniambia unamwamini Mungu afu matendo yako hayaoneshi kumtambulisha Mungu. Na imani yetu tunayozungumzia ni ile ambayo huja kwa kusikia, na kusikia huku kunakuja kwa neno la Mungu, na neno la Mungu nalisikia asubuhi ya leo. Usipoamini maneno haya, najiuliza utaamini lini? Huyu tajiri naye akafa. Alipokufa tuambiwe alienda kifuani mwa nani? Ila kuzimu ndo kifuani mwa shetani. Akajikuta hapo kuzimu, kifuani mwa Ibilisi. Anayainua macho, anamtazama Lazaro kifuani mwa Ibrahimu akiwa anasumbuka na kiu. Ndugu zangu, wakati nahubiri, kuna wengine mmejitahidi hadi maji mmefungia ndani ya nyumba, lakini kuna majira yanayokuja usipoyakubali maji ya uhai, Yesu Kristo, maji yanayodumu, kuna siku utaenda eneo unapohitaji kushibishwa hata kwa toni moja. Yule tajiri alipoinua macho anamuona Lazaro kifuani mwa Ibrahimu, anamwambia Lazaro, naomba uchovye ncha. Anamwambia Ibrahimu, naomba umtume Lazaro. Maana yake alivyozoea kumchukulia Lazaro duniani, anafikiria hata tukifika mbinguni tutakuwa tuna tabia ya kuamuru waliokuwa watumwa huku. Ulivyozoea kuamuru watu, wewe nifanyie hivi. Kwa hiyo aliona yeye kwa kiwango chake alichonacho, aidha si hawezi kusema na Lazaro mpaka aseme na Bwana Ibrahim amtume maskini. Kumbe Lazaro kule yupo amepumzishwa, yupo amepumzishwa, anakula utawala kifuani mwa Ibrahim. Anasema mtume achovye ncha ya kidole aburudishe ulimi wangu. Wala Lazaro hakujibu, aliyejibu ni Ibrahim. Anamwambia wewe ulipokuwa katika ulimwengu ulijiburudisha kwa mambo mengi, ulikula sana kwa anasa, lakini huyu Lazaro naye sasa alipata tabu nyingi na sasa hivi yupo anaburudishwa. Ila anachotaka kusema sio kwamba tiketi ya kwenda motoni ni maskini au ni utajiri. Dhambi zako ndio zitakupeleka kule, au kwenda mbinguni sio maskini wala sio utajiri. Kuna maskini watakwenda motoni, kuna matajiri watakwenda motoni kwa kukataa msaada wa Kristo, ambao nasema Tito 2:11 ya kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imekwisha kufunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya ili tupate kuishi kwa haki na kwa kiasi na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Habari inasikitisha kwamba tajiri akiwa anaishi kwenye dunia alikuwa anafikiri ataendelea kuwa tajiri, ataendelea kutamba, ataendelea kuwa mwenye nguvu, lakini akasahau kwamba japo ukiwa tajiri ila tamani uwe maskini wa roho katika hii dunia, mtu mwenye kiu na Mungu. Unaposikia maneno haya ya kutetemeshe, utamani kupokea maji ya Kristo.
Utamani kupokea uzima wa Kristo, utamani kupokea utajiri unaodumu ambao ndio uzima huu. Hakuishia hapo, kuna mtu mwingine tena. Matajiri walikuwa na changamoto. Mtu mwingine ameandikwa kwenye Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa 16 hadi mstari wa 21. Naye hebu tumsome naye tumsikie. Matajiri wana changamoto. Na tena hawa sio matajiri kwamba ni matajiri, ni watu wenye tabia ya kujiita matajiri. Utasoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 12 anzia mstari wa 16 hadi mstari wa 21, tuje tuone hatari iliyopo kati ya mtu anayefikiri hapa tumefika. Ndio maana unaweza ukazuru mali ya maskini, unaweza ukatesa watu, unaweza ukachezea mabinti za watu, unaweza ukawa mtukanaji, unaweza ukawa unavuta sigara makusudi, unakutana watu wanahubiri Injili, unavuta sigara na wapulizia moshi. Ndugu yangu, unakosea. Sikia watu ambao wanaweka akiba ya mambo yaliyopo ya sasa, wasikumbuke kuweka akiba kwa ajili ya uzima wao, jinsi ambavyo Yesu anawaita au Mungu anavyowaita. Utasoma tena Luka sura 12 kuanzia mstari wa 16 hadi 21. Karibu.
Luka sura ya 12 mstari wa 16 mpaka 21, Biblia inasema, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Ndivyo alivyo mtu yule anayetumainia ulimwengu huu, aliyewekeza katika hii dunia akasahau kuwekeza kwenye ule uzima unaokuja. Ndugu zangu, mbele ya dunia kuna vitu vitatu. Isaya sura ya 24 inaelezea hivi: kuna shimo, kuna mtego, kuna mauti mbele ya wote wakaao katika dunia. Anasema hivi, itakuwa mtu anayekimbia mtego anadondokea shimoni, anayekimbia kutoka shimoni anaangukia mautini, kwa sababu Bwana ameyanena haya. Ndugu zangu, tutapataje kupona? Kwa sababu kama yamewekwa mbele ya kila anaishi kwenye dunia, basi maana yake tupo kwenye hatari sote. Lakini hayo yote yanakuja kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ilipoingia duniani. Biblia inasema watu wanaokaa katika dunia wameijaza uovu. Kwa hiyo Mungu amekasirika na dunia. Dunia inalewalewa kama mlevi, na wewe unawekeza kwenye dunia kuliko mbinguni. Dunia imelemewa, unawekeza duniani. Unaona watu wanawekeza, unawekeza. Sawa, unashindwa kuwekeza katika roho. Mimi sikuzuii uwekezaji wa kawaida ambao utasaidia familia yako. Nazungumza hivi, kuwekeza katika umaarufu wa muda kwa sababu ya kutaka mali. Unaua watoto wako, unatoa kafara, unaiba, unatumia mwili wako unavyotaka, kwa sababu mwili ni wa kwangu, ili kula raha za dunia hii. Unakowekeza huko kunaharibika, na muda si mrefu dunia itaharibiwa. Biblia inasema dunia inayumbayumba, hiyo Isaya 24. Dunia inawayawaya kama machela, inalewalewa kama mlevi. Mzigo wa dhambi umeilemea, mzigo wa dhambi umeilemea. Yaani sasa hivi pewa jicho utazama dunia inavyokwenda, pewa jicho uangalie dunia inavyotembea. Wewe unayewekeza katika dunia, lakini umesahau nafsi yako. Wewe mtu ambaye uko tayari kumuua mwenzako kwa sababu ya mali. Hii dunia ambayo unawekeza ili uache jina kubwa, ili uache umaarufu, ili uonekane na wewe umo, unajikuta umejiingiza kwenye mambo yasiyofaa. Hii dunia tunaambiwa hivi inalewalewa. Yani kulewalewa ni nini?
Hivi mwendo wa dunia inakwenda, inashindwa pa kushika, inarudi kushoto. Dunia inaenda mbele inakataa, dunia inarudi nyuma inashindikana, dunia haijui pa kwenda, dunia imelemewa na mzigo wa dhambi. Biblia inasema nayo ikianguka haitainuka tena, kwa sababu mzigo wa dhambi umeilemea. Yesu alipoona dunia inalemewa, akatoa wito akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa nini hakusema dunia hii haipumzishe? Maana dunia imeshaharibiwa. Ila wewe ukitaka kuponywa, kimbia na mizigo yako ambayo imekulemea. Ukifa nayo ndio itakushtaki kule utakako kwenda. Maana kila matendo unayotenda kwenye mwili yanarekodiwa. Biblia inasema neno moja naliogopa mno. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13. Anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, ili wapate kupumzika baada ya taabu zao. Kwa nini? Kwa sababu matendo yao yafuatana nao. Matendo yako yanafuatana na wewe. Matendo yako yanakufuata ndugu. Uhai ulionao usiutumie kutenda dhambi. Yaani uzima wako usiutumie kutenda dhambi. Unavuta sigara unasema mimi nikivuta sigara ndo najisikia vizuri. Lakini hatusomi Biblia kwamba Mungu akamchukua Adamu akampulizia sigara akawa nafsi hai. Maana yake haikuwepo. Mungu angepulizia sigara kama angeona sigara ndo kitu chema au bangi cha kunyanyua mzuka wa kufanya kazi, basi angempulizia sigara. Lakini tuliona Adamu alikuwa na uwezo wa kutunza bustani kwa pumzi ya uhai ambayo Mungu aliweka ndani yake. Wewe unasema mimi naweza kufanya shughuli zangu nikipitisha hii kitu. Ni hatari. Matendo yetu yanarekodiwa. Biblia inasema hivi. Ngoja nije nikuonyeshe kitu kimoja na utajipimaje kwamba matendo yako yanarekodiwa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3. Anaelezea habari za wana wa Israeli. Anasema kama Musa alivyomuinua nyoka jangwani, kadhalika mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee. Yaani hata wewe ambaye kesho aidha utakufa, Mungu alikupenda. Usije ukafa ukaenda motoni ukafikiri labda Mungu hakukupenda. Mungu anakupenda na ndio maana unasikia maneno haya. Yaani huu uhai ulionao, hadi masikio yana uhai, macho yako yana uhai, unaona wahubiri. Hiyo ndio neema. Yaani neema ndio hiyo. Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Yaani ukijikuta jehanamu umepotea njia, maana ilikupasa utokee mbinguni. Ila mbinguni pia sio majaliwa. Unaweza ukasema hayo anayajua hala subhana wa ta'ala kwamba siku moja nitajikuta kule, na hutaki kumwamini Yesu, na unamwamini Mtume Paulo pengine, lakini yeye hata yeye anatuelekeza kwa Yesu. Unamwamini Mtume Muhammad, lakini hata yeye anakuelekeza kwa Yesu. Unasema mimi si namwamini mtume nani, naye anakuelekeza kwa Yesu. Wewe unamkataa Yesu. Anasema akamtoa mwana pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Uwe Mhindu, uwe Mbudha, Muislamu, mtu yeyote, hata Mkristo wewe. Akamtoa mwana pekee kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Milele nimeielezea mwanzoni. Anasema hivi, amwaminie hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pendo lake. Anasema hivi, na hii ndiyo hukumu ipo ulimwenguni. Yaani Mungu hata kuhukumu kwa sababu ya uasherati wako, wala uzinzi, wala uchawi, wala uongo, wala ufupi, wala urefu. Ila Mungu atakuhukumu kwa sababu nuru ilikuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru. Maana yake yeye hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Lakini anasema hukumu imeshakuja, nayo ipo ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru. Kwa nini? Kwa sababu matendo yao yalikuwa giza. Yeyote atendaye maovu hataki kuja nuruni ili matendo yake yasije yakakemewa. Ila atendaye nuru upenda atende matendo yake katika mwanga, ili watakayemuona wamtukuze Mungu. Wewe mwenyewe jipeleleze, ni mangapi unafanya kwenye siri, mjomba? Ukifa ndio utajua kwamba ulikuwa ujifichi kwa mtu, ulikuwa umfichi shehe wako, ulikuwa umfichi chochote paroko, wala mchungaji wako, wala askofu. Yaani dhambi unazotenda kuna unayemficha, kwa sababu utaenda kusimama mbele ya kiti cha hukumu. Kama maneno ya vinywa yatatolewa hukumu, kadhalika na matendo yako yatatolewa hesabu.
Sasa katika hali ile ile nayo kwambia, ukishaondoka duniani ndio utaelewa kwamba ulipoteza muda maisha yako uliyoyaishi. Haijalishi ulikuwa na magari mengi, haijalishi ulikuwa na chochote, lakini hata kama uliishi miaka 100 duniani, ikiwa utakosa uzima wa milele, wewe hakuna ulichokiishi. Ni sawasawa na ulitoka tumboni mwa mama yako na ingia jehanamu. Kwa nini tupoteze muda wakati tiketi maisha alipo kwenda mbinguni? Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anasema, Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yaani Yesu. Yesu huyo huyo ndiye anayekuita kwa sauti ya upole. Ila yanakuja majira na muda si mrefu atasema, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Ila sasa hivi anasema njooni kwangu. Madamu bado upo kwenye mwili, kabla hujaondoshwa, kubali wito huu. Yesu anakuita. Yesu anakuita. Sikia sauti. Yesu anakuita. Dhambi unazotenda hautaridhika hata siku moja. Makosa unayofanya kuna siku utaridhika. Maana hii dunia inapita na takataka zake zote, yaani tamaa zake zote, lakini maneno yake hayatapita kamwe. Akisema amesema. Rudia maneno haya kwa kujiponya nafsi yako kwa ajili ya uzima wako. Jisalimishe haraka, kwa sababu dunia imechoka. Kabla Mungu hajaiharibu dunia, alimwambia Nuhu, tengeneza safina. Safina ni nini? Chombo kimoja kikiharibika, Mungu anaandaa chombo kingine kwa ajili ya kufaulisha walio wake. Na Biblia anasema katika kitabu cha Timotheo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 19, anasema msingi wa Bwana ulio imara umesimama wenye muhuri huu, kwamba Mungu anawajua walio wake. Maana yake walio wake ni akina nani? Waliofaulishwa kutoka katika tamaa za kidunia na kuingizwa katika pendo la Mungu linaloitwa kanisa. Kanisa sio dini, kanisa ni watu wanaokolewa. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 46, walikuwa wakimtukuza Mungu na kumwimbia kwa neema mioyoni mwao, wakiumega mkate nyumba kwa nyumba, wakidumu katika fundisho la mitume. Mungu akalizidisha kanisa kwa watu waliokuwa wakiokolewa. Maana yake kanisa ni watu wanaokolewa. Kwa hiyo na wewe unafaulishwa, unaingizwa kwenye sehemu salama, yani kanisa, au katika jumuiya ya watu waliojikana nafsi zao, ili parapanda ikilia tuchukuliwe, jina lako likiandikwa mbinguni, wakati unakata roho unakwenda moja kwa moja mpaka uzimani. Sala ya toba ndiyo maana yake. Tubu, ugeuke, zipate kuja nyakati za kuburudishwa za kuwepo kwake Bwana. Watu wanaokufa na mauti inakuwaga hivi. Kwa mfano, unasema mimi sigara nazovuta ni kwa sababu ya bibi, pombe nazokunywa ni kwa sababu ya babu, wanawake nao kwenda nao ni kwa sababu nao tembea nao ni kwa sababu namrithi baba. Wakati unakata roho na baba yako aliyekufa katika dhambi ile ile, unaelekea kufa kitandani, wanasema umeanza kupata nafuu, kumbe umeanza kuongea na mapepo yanaitwa mizimu. Mapepo ya ukoo yanaitwaga mizimu, sio watu wa kwenu, ni mapepo yaliyoungamana na watu wa kwenu wakafanya mkataba hadi akachukua sura zao. Wakati uko pale unakata roho kitandani, nisikilize, nisikilize, ngoja hata nipunguze sauti unielewe. Wakati unakata roho unaona kabibi kako kanatokea, ambako unasema kabibi yako ndo kalikupa urithi wa kuvuta sigara au pombe au kula ugoro au sijui mnaitaga kabasanda sijui kuba, kana kutokea kabibi kana kwambia njoo, unaanza kukafuata, kana kwambia njoo, unaanza kukafuata, kumbe sio bibi, ila ni roho ya mapepo iliyokuwa ndani ya bibi yako. Anakwambia njoo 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 njoo, unakafuata, afu unatokea gizani ghafla. Wakati umefika kule gizani, kanabadilika, unaona mauti ipo kama skeleton, yani kiunzi cha mifupa ya binadamu. Ndivyo mauti ilivyo, ndivyo inavyofanana. Muombe Mungu atakufunulia. Lile jitu linakukamata. Unaona mtu kitandani anaanza kutupa miguu, mtu anaanza kurusha mikono, linamkamata, halafu linakupeleka, linaenda linakukabidhi kwa shetani, kwamba mwanangu ambaye ulinituma nimlinde atumie sigara mpaka tone la mwisho, ametumia mpaka anakufa kutaka kugeuka. Linaenda linakukabidhi kwa Ibilisi. Ibilisi anakukaribisha kwa makofi ya nguvu, anakuchapa, anasema ulikuwa mpumbavu, ulikuwa mjinga. Unasema shetani ulinidanganya. Anakuambia kwani wahubiri hawakuhubiri wakasema mimi ni mwongo? Sasa ndio uongo wangu. Unazomewa na kule utoki milele, unaenda kuishi na majini, unaenda kuishi na Osama, unaenda kuishi na magaidi na makatili na watu waliotoa mimba na kuharibu mimba wakataa kutubu. Wewe kwa dhambi moja tu ya sigara au goro au pombe. Lakini hayo yote kabla ya kifo Mungu anatanguliza onyo. Jisalimishe kwa Yesu. Jisalimishe.
Siku ya kufa inatisha kuliko siku zote, kwa sababu hata mimi siku yangu ya kuondoka anakuja malaika. Ndio maana uliza vizuri, fuatilia. Watu walokole wengi wanaolala katika Bwana wanalaza kichwa hivi upande wa kulia kama wametabasamu, alafu wanaondoka. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana, wamebarikiwa. Wanakufa ila wamebarikiwa. Hebu jiulize, kufa lakini umebarikiwa. Sasa ole wako unayekwenda kwenye mauti ya milele kwa kukataa injili nyepesi namna hii. Ila kabla ya kifo Mungu anatanguliza onyo. Sema, e Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nitakase dhambi zangu,
nitakase dhambi zangu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima.
liandike kwenye kitabu cha uzima. Bwana nitakase, nisamehe, nitengeneze upya, niumbie moyo safi.
Bwana nitakase, nisamehe, nitengeneze upya, niumbie moyo safi.
Kuanzia leo ninaacha dhambi kwa msaada wako Yesu.
Kuanzia leo ninaacha dhambi kwa msaada wako Yesu.
Nipe nguvu ya kushinda jumla, nitengeneze katika namna inayofaa, uniandike katika kitabu cha kumbukumbu ili ulipo na mimi niwepo.
Nipe nguvu ya kushinda jumla, nitengeneze katika namna inayofaa, uniandike katika kitabu cha kumbukumbu, ili ulipo na mimi niwepo.
Bwana nakukubali kuanzia leo, uwe Bwana mtawala na mwokozi wa maisha yangu.
Bwana nakukubali kuanzia leo, uwe Bwana mtawala na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Amen.
Umebarikiwa kwa kumwamini Yesu. Mungu akubariki.
Amen.
Kokote uliko na umefanya maamuzi ya kumkabidhi Yesu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi, leo hii unaweza ukapata mawasiliano yetu na ukaweza kusaidiwa kukua katika imani, kukua katika njia za Mungu, kukua katika fundisho sahihi la neno la Mungu, huku ukisubiri siku ambayo Mungu mwenye maamuzi ya mwisho na roho yako atakapokuita kwenye ule uzima. Sasa wakati ukiwa hai duniani unapaswa kukua katika neno la Mungu na njia za Mungu, na kwa sababu hiyo tunakutajia namba za simu ili uweze kuwasiliana sisi, uweze kupata msaada zaidi wa kiroho, uweze kujengwa na kuimarishwa zaidi. Namba zetu za simu ni hizi zifuatazo, unaweza ukaandika, andika kwenye karatasi, andika kwenye simu, andika kokote. Namba za simu ni hizi zifuatazo: 0652 12 13 01, 0652 12 13 01. Kwa mara ya mwisho nambari zetu za simu 0652 12 13 01. Tunakutakia maamuzi mazuri yatakayokusaidia kuiponya roho yako milele, usije ukapata hasara ya nafsi yako. Yesu alisema kwenye kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 37 38, itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote, akipata raha zote, akipata utajiri wote, akipata heshima yote, lakini akaipoteza nafsi yake ya thamani? Au mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Jisalimishe kwa Yesu. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu ndiye ufufuo na uzima. Yeye amwaminie hajapokufa hatakuwa akiishi. Yohana 11 mstari wa 25 na 26. Mungu akubariki, tukutakie mapumziko mema ya siku ya maadhimisho ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Asante, asante, asante.